Mchezo unaoendelea ni mchezo wa kufuzu kwa AFCON mwaka 2023, yani kombe la mataifa ya Afrika. Ni mchezo kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, Uganda the Cranes, mchezo ambao umeanza majira ya saa 2 kamili usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tukitazama dakika 45 zimemalizika, si Taifa Stars kutoka Tanzania wala si timu ya taifa Tanzania Taifa Stars wala Uganda the Cranes ambao wamefanikiwa kupata bao. Na katika mchezo huu pametokea itrafu ya baadhi ya taa kuweza kuzimika na mwanga kuwa hafifu, so mchezo umeweza kusimamishwa kwa muda. Yes, mwamuzi alisimamisha mchezo huo huku akisubiri maamuzi yafanyike kwa kukubaliana kwa pande zote. Je, mchezo uendelee au mchezo uweze kuahirishwa? Lakini mwamuzi akaamuru mchezo uendelee baada ya makubaliano ya pande zote mbili, lakini pia na mwendelezo wa kile kilichokuwa kinafanyiwa marekebisho na hali halisi katika dakika hizo wakati mchezo ukiwa umesimama. Lakini mchezo unaendelea na bado timu zote zinaendelea kupambana kuhakikisha zinapata ushindi. Taifa Stars wanaendelea kupambana kuhakikisha wanapata bao, lakini pia na upande wa timu ya taifa Uganda, Uganda the Cranes, nao wanapambana kupata bao katika mchezo huu ukiwa ni mchezo wa nne na mchezo ambao kama timu yote ikipata ushindi itajiweka katika nafasi bora kabisa. Lakini timu ya taifa Tanzania kama wakipata ushindi wao watajihakikishia kuwa katika nafasi bora kabisa, maana watakuwa na point 7 huku wakiwa nyuma ya vinara wa kundi hilo wenye point 12, yani Algeria. Unazungumziaje mchezo huu, lakini pia na dakika 45 za kwanza, lakini pia na hizi dakika 45 za kipindi cha pili zinazoendelea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.